Nichukue nafasi hii nimshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu ya maono yake ndio maana tuko hapa leo hii. Na mambo mengi ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais, mafanikio yake tunayaona mpaka mtu unashangaa kwamba huu mwaka mmoja mambo yote haya yameweza kutokea. Hakika Mheshimiwa Rais kwa kweli anajituma sana. Yaani ukisema sasa mfano wa utumishi uliotukuka ndio kwa mfano kama Mheshimiwa Rais wetu. Unakuta mambo anayoyasema, anayasimamia, anahakikisha kwamba yanatekelezwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Na hiki ambacho Mheshimiwa Waziri wa Utumishi amekifanya leo pia ni sehemu ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu. Anataka ushirikishwaji. Kama jambo linaanzishwa, wanaohusika washirikishwe, sio linaanza tu wanakuta hawajui kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ni muumini wa masuala ya ushirikishwaji, kujenga uelewa wa pamoja. Na anafahamu kwamba mkielewa pamoja, mkaenda pamoja, mtafika mbali zaidi kuliko mkienda peke yenu, hasa mnapoteza muda, badala ya kwenda pamoja watu wanakuwa na hoji. Kwa hiyo shukrani za kipekee ni kuwashirikisha vyama vya wafanyakazi. Mimi ndio mlezi wa vyama vya wafanyakazi na ninatambua umuhimu wao katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na ufanisi na tija mahali pa kazi. Kwa hiyo wakiwa na elimu hii kwa kweli italeta afya njema katika kutekeleza haya ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kuyafanya katika taifa letu, lakini kikubwa zaidi katika utumishi wa umma. Yapo mengi ambayo ameyafanya katika kuondoa kero kwa watumishi wa umma, lakini ameendelea kusisitiza utumishi wa umma uliotukuka, utumishi wa umma ambao unatoka ndani ya moyo wa mtumishi. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anaifanya, kwa maono makubwa ambayo anayo kwa taifa letu, ili Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema na kumwezesha kusimamia kile ambacho angetamani kinafanikiwa. Na sisi ni wajibu wetu kumuunga mkono ili yale ambayo anakusudia kuyafanya na anatusisitiza kushirikishana, basi na sisi tushiriki kikamilifu katika kuhakikisha ndoto zake, matamanio yake kwa Tanzania, kwa watumishi wa umma na wafanyakazi wote kwa ujumla katika nchi yetu ya Tanzania yanafikiwa kikamilifu.